Vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya mashambulizi kwa kutumia droni tatu katika mji wa Grozny ulioko Jamhuri ya Chechnia nchini Russia siku ya Jumapili Disemba 15, 2024. Jamhuri ya Chechnia ni eneo la kiutawala lenye itikadi ya Kiislamu ambalo limekubali kuwa chini ya mwamvuli wa Russia japo linaongozwa na kiongozi wa kiroho anayeitwa Ramzan Kadyrov kutoka ukoo wa Kadyrov. Chechnia pia inasifika kwa kuwa na idadi kubwa ya vijana wenye nguvu ambao hutumika kwenye uwanja wa vita, hususan pindi vita inaposhindikana, vijana hao hukodiwa na Russia kwa ajili ya kwenda kupigana na maadui. Shambulio hilo la jana kutoka Ukraine ni shambulio la pili katika kipindi cha wiki moja katika eneo la Chechnia, jambo ambalo kiongozi wa eneo hilo Ramzan Kadyrov amedai halitokubalika na Ukraine ijiandae kupokea mashambulizi ya kulipa kisasi wakati wowote. Kwa mujibu wa Kadyrov, mashambulizi hayo hayajaacha madhara kwa binadamu japo kuna majeruhi wanne na yameacha uharibifu wa mali katika maeneo ambayo yamelengwa na mashambulizi hayo. Kadyrov amesema moja ya droni hizo zililenga katika eneo la kambi ya polisi wanalokabiliana na ghasia iliyoko chini ya Russia, kambi ambayo ipo katika mji wa Akhmat Grozny. Namnukuu, wakati mwingine mtakapofikiria kuipiga Jamhuri ya Chechnia kwa kutumia droni, wekeni vichwani mwenu kwamba hatutoacha kuyashambulia maeneo ya Ukraine ambayo watu na vikosi vyenu vimekusanyika, amesema Kadyrov, mwisho wa kunukuu. Kadyrov ambaye baada ya mashambulizi hayo alitoa ramani kwa Russia ya vilipo vikosi vya Ukraine kwa lengo la kuvisaidia vikosi vya Russia kuishambulia Ukraine, amesema gari maalum la Iceland lilirusha kombora lililowazuia wanajeshi zaidi ya 200 wa jeshi la Ukraine waliokuwa wakijaribu kuingia eneo la Chechnia, na kombora hilo lilirushwa hadi Kharkov nchini Ukraine. Ripoti ya vyombo vya habari nchini Ukraine imeeleza kuwa jeshi hilo la Chechnia limerusha kombora hilo nchini Ukraine, japo serikali ya Volodymyr Zelensky haijaweka bayana madhara yaliyosababishwa na kombora hilo. Wakati Ukraine ikikaa kimya, Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia nayo imekaa kimya kuhusiana na kurushwa kwa kombora hilo. Na nukuu, katika muktadha huo, mashambulizi hayo ya Ukraine kwenye ardhi yetu yanalenga kutupima imani yetu kuelekea ushindi na kutuongezea vishawishi vya kuishambulia ama kumshambulia zaidi adui yetu, amesema Kadyrov alipozungumza na vyombo vya habari. Hadi sasa imeripotiwa kwamba vikosi vya Ukraine vimerusha mamia ya makombora kwenda katika maeneo ya Russia ikiwa ni mwendelezo wa majibizano ya milipuko na makombora katika mzozo unaoendelea kati ya Russia na Ukraine. Kwa mara ya kwanza droni za Ukraine kupiga eneo la Chechnia linalosimamiwa na Kadyrov ilikuwa mwezi Oktoba mwaka huu. Wakati huo huo, kwenye shambulizi la Ukraine, eneo lililolengwa ilikuwa ni kwenye chuo cha kijeshi cha Russia ambacho kinasifika kwa kutoa mafunzo kwa wapiganaji zaidi ya 47,000 na wanafunzi zaidi ya 19,000 nchini humo tangu mzozo huo utangazwe kuanza. Makombora hayo ya Ukraine katika eneo la kituo cha kambi ya kijeshi cha Russia, kama nilivyosema awali, yanatajwa kujeruhi wanajeshi wanne na kulitaja shambulio hilo kuwa lilikuwa ni shambulio la kipuuzi kama alivyonukuliwa Kadyrov akizungumza na vyombo vya habari. Katika taarifa hiyo ya Kadyrov, jeshi la Ukraine lilirusha makombora 6 ya ATACMS ambayo ilipatiwa na Marekani, huku hofu kubwa ya Ukraine ikiwa ni nini kitatokea iwapo Russia itajibu mapigo kwa kutumia makombora yake mapya aina ya Oreshnik. Hadi sasa Russia imeshatwaa maeneo zaidi ya 6 ya Ukraine kupitia operesheni yake hiyo nchini Ukraine. Miongoni mwa maeneo hayo ambayo sasa yako chini ya Russia ni pamoja na Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Petrovsk na Crimea ambayo ilitwaliwa tangu mwaka 2014 Russia ilipoanza operesheni hizo. Russia pia ilianza matumizi ya makombora yake ya Oreshnik mapema mwezi ulioisha ilipojibu mapigo kwa kuipiga eneo la Ukraine maarufu kama Dnipropetrovsk, na shambulio hilo lilitajwa na Rais Vladimir Putin kuwa lililenga kuiadhibu Marekani kwa uamuzi wake wa kuipatia funguo Ukraine wa matumizi ya makombora ya ATACMS sambamba na kuiruhusu kuyatumia makombora hayo. Mimi ni kuombe endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inaendelea kuhusiana na mzozo kati ya Russia na Ukraine, mgogoro ambao mpaka sasa mwarobaini wake haujapatikana. Jina langu mimi ni Mgongo Kaitira.